Ikiwa ni kwa mara ya kwanza Mtanzania ama nyota ya mshambuliaji wa Kitanzania Mbwana Ally Samatta anaichezea klabu ya Aston Villa inayoshiriki ligi kuu nchini England, ambayo imezidi kupaa baada ya kuanza kukatika mchezo wao wa Jumamosi wa ligi kuu dhidi ya AFC Bournemouth ambako umechezwa saa 12 za jioni, na imekuwa ni moja kati ya mchezo mzuri sana kwa upande wa Mbwana Ally Samatta, kwani licha ya timu yake ya Aston Villa kufungwa, lakini bado yeye ameweza kung'aa ikiwa ni mchezo wake wa kwanza akishiriki na hiyo timu yake ya Aston Villa. Lakini kubwa zaidi jingine ni kwamba mwalimu ameendelea kumwamini kijana Mbwana Ally Samatta kutokea Mbagala, na hivi sasa king'aa na nyota yake king'aa huko Uingereza. Lakini mashabiki pia wameshangaza wengi, ikiwa ni mara baada ya kuweza kuonesha ule moyo wa dhati wa kumwimba, lakini pia kukubali kila alichokifanya. Na wabunge wameitaka serikali pia kuweka mikakati katika michezo ili kuhakikisha kwamba wanapata wachezaji wengi wazuri kama nahodha wa timu ya taifa Tanzania Mbwana Ally Samatta ambaye hivi sasa pia yupo Uingereza na amefanikiwa kushinda ama kupata goli lake la kwanza katika ligi kuu ya Uingereza. Lakini Samatta yeye ameanza kuitumikia timu yake hiyo mpya ambako Jumanne iliyopita alicheza kwenye mechi dhidi ya Leicester City na kupata ushindi wa bao 2-1. Wakiuliza maswali ya nyongeza bungeni, wabunge walitaka serikali kuwekeza katika vifaa vya michezo na kuanzisha viwanja vya taaluma za michezo, nikizungumzia academy. Lakini mbunge wa Kinondoni kwa tiketi ya CCM Maulid Mtulia yeye asema hivi sasa kuna mwamko mkubwa sana wazazi kutaka kushiriki katika michezo kutokana na kuchagizwa na mafanikio aliyopata Mbwana Ally Samatta. Lakini kubwa zaidi nyingine ni kunako mchezo ambao umepigwa dhidi ya FC Bournemouth ambako Samatta amefanikiwa kupata goli lake ama kufunga goli lake la kwanza kwenye baada ya kuweza kutua pale Uingereza ama England. Lakini pia anakuwa ni mchezaji wa kwanza Kitanzania kuweza kufanikiwa kufanya hivyo, ikiwa ni pamoja na namna ambavyo ameweza kutengeneza historia yake. Lakini pia watu mashuhuri mbalimbali kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii wakaweza kuonyesha mioyo yao ya karibu, ikiwa ni pamoja na Mbwana Ally Samatta nahodha timu ya taifa Tanzania, ambako ameweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kutoka ardhi ya Bongo kufunga bao ndani ya ligi ya England. Samatta anayekipiga ndani ya klabu ya Aston Villa amefunga bao lake la kwanza ndani ya ligi hiyo kwenye mchezo wake wa kwanza wa ligi baada ya kujiunga na Aston Villa kwa kandarasi ya miaka 4.5 akitokea KRC Genk ya Ubelgiji. Bao pekee la Samatta na la kufutia machozi kwa upande wa Aston Villa lilipachikwa dakika 70 ya kipindi cha pili kwa kichwa wakati ikifungwa bao 2-1 dhidi ya AFC Bournemouth. Lakini mabao ya AFC Bournemouth yalifungwa na Philip Billing ambako alifunga dakika ya 37, lakini Nathan Ake dakika ya 44 ambako timu hiyo ilimaliza ikiwa pungufu baada ya Jarfan Lema kuonyeshwa kadi nyekundu dakika ya 51. Aston Villa inashuka mpaka nafasi ya 17 ikiwa na alama 25, ikiwa ni mara baada ya kucheza mechi 25, na FC Bournemouth ipo nafasi ya 16 ipo ikiwa na alama 26. Hiyo ndo ambayo imewezekana kuwa, lakini imekuwa ni siku nzuri sana ya Jumamosi ama weekendi, lakini pia na bado mpaka sasa inakuwa ni story ambayo wengi wanaendelea kuizungumza kuhusiana na kile ambacho ameweza kukifanya, lakini pia hiyo imemtoa kwa karibu zaidi, amemleta karibu mwekezaji na bilionea pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pale Simba, amzungumzia Mo Dewji, ambako ameposti picha ya kwanza akiandika Samatta goli you make Tanzania proud, akiandika Aston Villa ki hashtag, lakini baadaye pia akaposti video clip ya goli la Mbwana Ally Samatta akisema Watanzania wenzangu tuandike neno moja la pongezi kwa nyota yetu, shujaa wetu, Mtanzania mwenzetu Mbwana Ally Samatta, Sama goal. Hongera kaka kwa kazi nzuri ya kupeperusha bendera nchi yetu, proud Tanzania. Moja ya maneno pia aliyoandika kunako ukurasa wake wa Instagram akionyesha kukubaliana na kile alichokifanya Mbwana Ally Samatta. What a goal, dakika 70 akiweza kuwakilisha Tanzania vizuri na kuweka nyota yake mbele zaidi, lakini pia akionyesha kile ambacho kilimfanya kuweza kutoka KRC Genk, kilimfanya kuweza kutoka Simba kwenda TP Mazembe, kutoka TP Mazembe kwenda Genk, kutoka Genk kwenda pale Aston Villa. Kazi nzuri, lakini pia uwezo Mzuri sana ameweza kuonyesha, na kama umetazama mchezo ya kama mambo matano hivi ambayo nimeweza kuyabaini, ambako Sama goal, Sama header, what a record, Mtanzania wa kwanza kufunga bao kwenye ligi bora duniani. Kitu kizuri zaidi, amefunga bao la Kiingereza mbele ya Uingereza. Lakini la pili ni Jack Grealish, ni superstar wa Aston Villa, lakini nafikiri ni muda wa kocha Dean Smith kuweza kumwambia anatakiwa apunguze majukumu. Kuna movement za Samatta zinahitaji huduma ya mipira pale mbele. Teamwork ndiyo ambayo ilikuwa inawabakisha Aston Villa ligi kuu msimu ujao. Hakuna kingine ambacho kinaweza kikawabakisha zaidi ya teamwork ama namna ya kuweza kushirikiana. Lakini kadi nyekundu ya Lema ilimvuruga sana Eden Hove, ambako na akitoa Bournemouth kwenye 4-3-3 na kuweka mzigo mzito, yani Nathan Ake amekuwa na ushindi wa jasho na damu. Lakini pia nne, nilipenda sana akili ya kocha wa Aston Villa baada ya kadi nyekundu ya Lema. Kuna faida ya Samatta kucheza na striker mwingine pale mbele. Davis aliwapa kazi sana akina Ake, nafasi zikipatikana, tatizo lilibaki kwa viungo kutumia hiyo space kupitisha mipira kwa Popa Mbwana Ali Samatta. Wing back ya Aston Villa, yani yule Targett pamoja na Gilbert walikuwa busy sana kufikiria kupitia kwenye space na sio kupiga cross. Hawakuweza kuitumia vyema faida ya Aston Villa kucheza na striker wawili kwenye box ya Bournemouth, na ni moja kati ya pambano zuri. Watanzania wanasema sisi moja, kichapo ni cha kwao, ndio kauli moja ya Tanzania inayosikika kila kona ya maeneo mbalimbali ambao tumejaribu kuzunguka na kuona inavyokuwa. Lakini kubwa zaidi niseme ni rekodi nzuri sana anaiweka Mbwana Ali Samatta akicheza kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90 ya mchezo, Dean Smith akimwacha na kuweza kumaliza pambano hilo ambalo wameweza kufungwa dhidi ya Bournemouth magoli 2-1, goli moja hilo likifungwa na Mbwana Ali Samatta kutokea ardhi ya Tanzania, tena Mbagala kabisa, haswa kule ambako tunafahamu wote kuhusiana na yale ambayo yamekwisha kuendelea. Lakini kubwa zaidi jingine ni kuhusiana na yale ambayo yamekuwa yakiendelea kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo yako ambayo yanachukua nafasi, lakini pia tumeweza kuangalia uchambuzi uliofanywa na wenzetu wa Clouds Fame wakati akifanya uchambuzi kuhusiana na goli alilofunga Mbwana Ali Samatta. Baada hapo pia nikakuwekea uchambuzi huo moja kwa moja, nafasi ya kuweza kusikiliza, na baada hapo ukaacha maoni yako kuendana na hichi ambacho umekisikia hapa na sio vinginevyo. Mimi naitwa Kevin Novati.
Hata Wakenya pia wenzetu wa Afrika Mashariki nao wamekuwa wakifuatilia kile ambacho kinaendelea katika klabu ya Aston Villa. Naamini kwa mwanzo mechi yake ya kwanza anafunga goli. Wazungu wanasema the future is bright, kwa maana ya kuna mwanga ambao unaonekana huko mbeleni kwamba huenda ile trend ya yeye kufunga ikawa nzuri zaidi endapo ataendelea pia kuendelea kuzoeana na wenzake ambao wanacheza nao katika first 11.
Sawa, na ufungaji wake kwenye mchezo wake wa kwanza una maana yoyote na una picha kwa klabu ya Aston Villa ambao kimsingi walikuwa wanahitaji mtu kama Samatta kwa muda mrefu?
Dean Smith jana tumemsikia katika interview ambayo alizungumza kwamba moja kati ya vitu ambavyo anajivunia kwa dirisha hili dogo ni kuongeza ukubwa wa kikosi chake, na hasa katika eneo la ushambuliaji baada ya kuumia kwa mshambuliaji wao tegemeo Wesley, na walikuwa wanamhitaji mtu wa kaliba ya Wesley lakini ambaye anaweza kaja na options nyingine katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo mtu kama Samatta kuja hajaja kwa bahati mbaya, ilikuwa ni project ambayo Aston Villa kupitia maskauti wao waliweza kufanya scouting ya nani ambaye anaweza kaja dirisha dogo kwa ajili ya kusaidia eneo la ushambuliaji la timu hiyo, na tayari kile ambacho alikiamini Dean Smith ndicho ambacho kinaanza kuonekana kwamba mchezaji kama Mbwana Samatta kufanya aliyoyafanya akiwa na klabu ya Genk, labda Mazembe, sasa Genk, sio kwa bahati mbaya, kwamba ni mtu mwenye uwezo na ndio maana anasajiliwa na leo anadeliver kuonyesha kwamba ana uwezo wa kuisaidia Aston Villa ambao kimsingi inashika nafasi ya 17 baada ya Bournemouth kupata ushindi leo, na bado anaendelea kupambana kuhakikisha kwamba anabaki kwa msimu unaokuja. Bado vita ni kubwa sana, lakini kwa Smith kuamini kwamba Samatta angeweza kumsaidia, hilo ndio ambalo linaanza kuonekana katika kikosi cha Aston Villa.
Sawa, Shafi atakuwa tayari.
Umemwangalia eh? Maki alikuwa anajaribu kupiga.
Shafi
Kama yuko tayari basi mimi inaita.
simu yake inaita. Azungumza naye. Uko tayari nakupata.
Iko tayari. Shafi, naamini unatupata na wewe inawezekana ukawa mmoja kati ya Watanzania ambao Au Mtanzania pekee ambaye ulikuwepo pale Vitality kushuhudia mechi ya Bournemouth dhidi ya Aston Villa. Aston Villa anapoteza, lakini kubwa ni Mbwana Samatta kufunga goli katika mechi yake ya kwanza ya EPL. Binafsi wewe umejisikiaje baada ya Samatta kufunga goli? Manake umekuwepo England kwa muda mrefu kidogo, na kama kuna mashabiki ambao umezungumza nao wa Aston Villa, nao wamepokeaje kwa Samatta kufunga goli leo?
Mechi imemalizika kwa ushindi wa mabao 2-1 kwa timu wenyeji ya FC Bournemouth. Stori kubwa ni Ali kufunga bao la kufutia machozi ambalo pia ni bao lake la kwanza kwenye mechi yake ya kwanza ligi kuu ya England. Bao ambalo limemwandikia historia ya kuwa Mtanzania wa kwanza kufunga bao katika ligi kuu ya England. Kusema ukweli, toka mchezo ulipoanza ilionekana matumaini makubwa kwa mashabiki wa Aston Villa yapo kwa Samatta. Mara nyingi walikuwa wakijaribu kumuimba kama sehemu ya kumotivate, wakiamini kwamba ndo mtu ambaye anakuja kuwasaidia. Na kikubwa ambacho kilikuwa kinawapa matumaini ni namna ambavyo alikuwa anacheza. Mara nyingi alikuwa akijituma, mpira ukitoka nje na uwahi kurudisha ndani. Ni vitu vidogo vidogo sana ambavyo vinapa matumaini mashabiki na kuona kwamba huyu mtu yupo kwa ajili ya kuhakikisha timu inapata matokeo. Kwa hiyo mara kadha wa kadha walikuwa wanaimba jina lake, ule wimbo maarufu ambao mashabiki wa Genk waliuanzisha, naona umetaradadi umekuja hadi huku. Na bahati nzuri akafanikiwa kufunga bao ambalo lilimwapa matumaini mashabiki wengi wa Villa, na wote wanaonekana kufurahishwa na kiwango chake. You as an Aston Villa fan, do you have any comment about the performance of today's game?
Yeah, it was shit.
Yeah, it weren't very good. Weren't very good at all.
Look, I love Dean Smith, but when they went down to 10 men, all should have come off, and we should have got another forward on or midfielder. It was terrible, terrible. It was a game we shouldn't have needed to lose, and we've lost.
And what's the comment about Ali Samatta?
Yeah, I thought he did all right, he did well, took his goal well. He couldn't do no more. He never had much service again. So, yeah, he did his best he could.
Huyo ni shabiki wa Aston Villa akitoa maoni yake juu ya mchezo wa leo, na anaonekana na hasira kidogo kwa sababu ya matokeo yenyewe hayakumfurahisha, lakini kikubwa ni namna ambavyo Ali ameingia dakika 90 za kwanza akiwa amemaliza na ameimpress, amefanya jambo kubwa sana sana sana, na ameonyesha kwamba anataka, ndo kitu kikubwa hicho ambacho kimekuwa kikimtofautisha sana sana. Hakati tamaa, anacheza kwa faida ya timu, na nafikiri itamsaidia kumpa confidence. Matokeo Amir kufunga bao leo kumemfanya kujiamini, lakini pamoja na kuwa amefunga bado anaonekana nguvu ni changamoto sana kwa upande wake. Ukiangalia mara nyingi kwenye one against one, hasa mipira ya juu na position anaocheza ya striker, asilimia kubwa ya wachezaji wanaocheza pale nyuma ni mabeki wenye miili mikubwa, walikuwa wanampa sana changamoto. Kwa hiyo silaha yake ni mbio na style ya uchezaji ya Villa, wanapiga mipira ya juu, na ili aweze kupata kilicho bora kwa Ali ni kupossess mpira na kupiga pasi nyingi za chini za haraka ili kuweza kupata advantage ya mbio zake. Mipira ya juu inampa kidogo shida, naamini baada ya muda ataenda gym kidogo kwa ajili ya kuongeza nguvu na atapambana nao.
Nimemsikia shabiki wa Aston Villa Shafi akikasirishwa na performance ya timu kwa sababu Bournemouth walikuwa pungufu katika mechi ya leo. Labda kuna mtu mwingine ambaye umezungumza naye kuhusiana na mechi hii ya leo ya Aston Villa dhidi ya Bournemouth, na yeye ana mtu mwingine huyo, labda pia tupate watu wengi ambao wanaweza kumzungumzia Samatta, hasa ambao wapo hapo nchini England.
Edgar, niko na James ambaye ameshuhudia mechi mbili. Nataka tupe analysis ya kiwango ambacho Ali amekionyesha kwa hizi mechi mbili. James, you have watched two games so far for Ali. Any comment?
Yeah, I think he's been excellent. I think he was a little bit slower on Tuesday, but now he's found his feet. I think he knows the pace of the game. He was a willing runner, got in behind a lot and scored a great goal, which is always endearing to the fans. But his all-round game, especially in the first half, linking play, coming in, dropping off, going again, was excellent. So yeah, bodes well for the future.
Naona mawasiliano.
Lakini kadiri mawasiliano yatakapokuwa mazuri tutaendelea kuungana naye Shafii ambaye yupo pale nchini England na ameshuhudia moja kwa moja mechi ya Bournemouth dhidi ya Aston Villa. Huyu wa pili ndio kwa kumsikia anasema hiki ndio ambacho amekitegemea kutoka kwa Mbwana Samatta kwa kuangalia mechi ya kwanza alivyocheza, mechi ya pili kuna improvement. Sio tu ya kufunga goli lakini pia uwezo wa kumaliza dakika 90, kwa sababu mechi ya kwanza alionekana kana kwamba misuli ilimpa shida, lakini all in all ni kwamba ameanza vizuri katika mechi yake ya kwanza ya EPL. Tunasubiri michezo mingine inayokuja kwa sababu hii ni raundi ya pili ya ligi kuu ya soka nchini England ambayo tunaelekea ukingoni
Na mechi inayofuata dhidi ya Tottenham Hotspur.
dhidi ya Tottenham.
Kwa hiyo nafikiri bado Aston Villa kama club wana kazi kubwa ya kuifanya kuhakikisha wanabaki katika Premier League, lakini kwa Mbwana na yeye ana kazi ya kupambana kuimprove yale maeneo ambayo yanaonekana yana changamoto, hasa issue ya nguvu ambayo hata Dauda pia amejaribu kuizungumza hapo.
Kwa sababu bado tuko nchini England, tutazame na matokeo ya michezo mingine ambayo imechezwa leo.
Inawezekana weekend hii ikawa ya weekend ya mabeki kwa klabu za ligi kuu ya soka nchini England ambazo zimecheza michezo yake ya leo.
Hakika.
Mechi ya mapema kabisa Leicester wakiwa pale nyumbani Kings Power wanalazimishwa sare ya magoli 2-2. Antonio Rudiger akianza kufunga goli dakika 46 ya mchezo, Harvey Barnes akisawazisha dakika 54 ya mchezo. Baadaye Ben Chilwell anafunga goli la pili kwa upande wa Leicester, lakini Antonio Rudiger tena anasawazisha kwa upande wa Chelsea.
Hakika bado nafikiri changamoto inabaki kuwa ni ile ile kwa Chelsea. Tammy Abraham ameonekana kulazimika kuendelea kucheza kwenye mechi ya leo, japokuwa inaonekana alicheza akiwa bado ana maumivu ambayo aliyapata wiki chache zilizopita, na bado eneo la ushambuliaji la Chelsea bado halijakuwa na mpangilio mzuri wa namna ya kutafuta goli, na ndio maana tumeshuhudia magoli mawili akifungwa na mlinzi.
Na nakumbuka mara ya mwisho kwa Chelsea kwa magoli mawili kufungwa na mlinzi ilikuwa dhidi ya Fulham mwaka 2013, John Terry wakati huo akiwa na kikosi cha Chelsea. Lakini pia
Nakumbuka tukio la katika Champions League, lakini Branislav Ivanovic kwenye mchezo dhidi ya Liverpool aliwahi kufanya hivyo huko nyuma kwa kufunga magoli mawili kati ya manne ambayo Chelsea iliyapata.
Ivanovic pia. Willy Caballero anaanza mbele ya Kepa, miaka 38, kucheza katika klabu ya Chelsea akiwa ndio goalkeeper ambaye mwenye umri mkubwa katika kwa msimu huu kucheza katika ligi, ukiacha Mark Schwarzer ambaye Mark Schwarzer yeye alidaka akiwa na klabu hiyo ya Chelsea akiwa na umri wa miaka 41.
Ligi. Na nafikiri hakika na nadhani Edgar, changamoto kubwa ambayo pengine imemfanya Lampard kuamua kufanya mabadiliko kwenye eneo la goalkeeping nadhani ni kutokuwa katika hali nzuri kwa bwana mdogo Kepa Arrizabalaga. Nadhani anapitia zile changamoto za kuwa mgeni katika ligi, na kwa msimu huu Chelsea wanaonekana hawajaseto katika idara nzima ya ulinzi. Kwa hiyo kwa wakati fulani inaweza ikawa inamgharimu zaidi yeye kwa udogo wake na kutokuwa kwake na uzoefu. Wakati mwingine kumpumzisha inaweza ikawa ni jambo la busara kumfanya aweze kupata akili mpya atakapopata nafasi kwa mara nyingine.